Asante kwa kujiunga nami tena siku ya leo. Karibu sana, na iwapo hii ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha uweze kuwa sehemu ya wanafamilia, na chaneli hii ni muhimu au ni maalum kwa ajili ya mwalimu anayependa kufanya vitu tofauti au kujiongezea maarifa kwenye eneo lake la ufundishaji. Na kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye taaluma hii ya ualimu, kuna vitu vichache ambavyo unaweza ukavitumia au ukavipractice mwanzoni vikakusaidia kuboresha ufundishaji wako, lakini kuboresha mahusiano yako na wanafunzi na kuwafahamu vizuri. Leo nitakuonyesha njia mojawapo ambayo inaweza ikakusaidia kufahamu majina ya wanafunzi wako na ukayakumbuka kila mara. Sio kitu cha wakati mmoja, unaweza ukajaribu kwa nyakati tofauti tofauti na ukakirudia rudia na ukakumbuka. Wakati mara nyingine labda umehamia shule mpya, wakati mwingine labda umepata darasa jipya mwanzoni mwa mwaka na sio wanafunzi wote wanaofahamu majina yao. Kwa hiyo leo tutaangalia namna ya kukumbuka majina yao inavyoweza kukusaidia, lakini kwa wakati huo huo unaweza pia ukaangalia ni nani au njia hiyo unaweza ukaitumia kujua nani alikuwepo darasani au hakufika darasani kwa kutumia hiyo kadi. Kwa hiyo niko na wanafunzi wangu hapa ambao kwa kweli siwafahamu majina yao, lakini nategemea tutaendelea kushirikiana nao kwenye shughuli za ufundishaji na ujifunzaji. Sasa unachoweza kufanya, unaweza ukawa na manila kadi kama hizi. Tena nakumbusha, sio lazima utumie kitu ambacho labda kitakutumia gharama sana. Unaweza kutumia kitu kinachopatikana. Kama una box, kama una kalenda ya zamani ambayo unaweza ukaigeuza, mradi tu iweze kuandikwa na aweze kupata jina lake. Kwa hiyo nitawagaia wanafunzi hizi na wao wataandika jina moja tu, sawa eh? Utaandika jina moja. Kwanza utaikunja, naweza nikakuonyesha. Hamjambo wanafunzi eh?
Hatujambo. Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Sasa utaikunja hivi karatasi. Mimi nataka niwafahamu. Natamani ukinyosha mkono kujibu swali, siku zote tutakazokuwa tunafundishana nijue jina lako. Kwa hiyo tutakuwa natengeneza kadi kama hii. Hizi tutazitumia mpaka nitakapoyashika majina yenu, sawa eh? Ikunje namna hii. Sawa eh? Nitakapokupa utaikunja namna hii. Ukishaikunja utaandika jina lako, sawa eh? Jina, unaona mimi nimeandika ya kwangu eh? Pia jina langu naweza nikaliandika pale kwenye ubao. Ya kwangu nitaiweka mbele ya darasa. Kwa hiyo na wewe tengeneza ya kwako namna hii, alafu utaiweka mbele ya dawati lako. Sawa eh? Haya. Kwa hiyo umeona jinsi gani ambavyo unaweza kujaribu yafahamu majina ya wanafunzi wako. Ni kitu ambacho hakichukui siku moja, lakini unaweza ukafanya hii practice kwa vipindi kadhaa au wiki kadhaa kutegemeana na uharaka wako ambapo unaweza. Kwa hiyo nimekusanya hizi kadi za wanafunzi wangu baada ya wao kutoka darasani, nitazitumia tena siku atakapokuja kipindi kingine, nitazitumia tena pia kwa faida kwamba itanisaidia kujua nani yupo darasani kwenye hicho kipindi husika na nani hayupo darasani kwenye kipindi husika. Kwa hiyo nitaita kwa mfano Kabla ya kuanza somo langu nitaita Jacqueline. Jacqueline ataitika kama yupo darasani, kwa hiyo nitamkabidhi kadi yake, ataiweka hapa mbele na nafasi inatosha kabisa kubaki na nafasi ya kupata kuandika kwenye daftari lake. Nitaita tena mwingine, labda huna nini, Saidi, kama yupo darasani ataitika, atanyosha mkono na mimi nitapata kuhusianisha sura ya Saidi na jina lake. Kwa jinsi hiyo nitajua aha, okay, Saidi ni huyu, nitampa kadi yake, lakini pia anakaa wapi darasani, anakaa nyuma, anakaa mbele au katikati. Kuna mental image fulani ambayo ni vizuri ukawa nayo darasani kujua hata wanafunzi wako. Kwa hiyo nitaendelea namna hiyo kuita mwanafunzi mmoja mpaka mwingine. Haichukui muda, ni kitu ambacho kama una nia ya kuwafahamu wanafunzi wako utakipa muda tu kwa kweli, hata kama ni dakika 5, dakika kadhaa zile za mwanzoni, wengine wakiwa wanafuta ubao, wengine wanajiweka sawa, basi utatumia kufanya hivyo. Kama umeipenda mbinu hii, karibu kuitumia, lakini kama kuna kitu tofauti ambacho unakifanya mbali na kukusanya madaftari au kugawa testi, ni mbinu gani ambayo unaitumia? Utushirikishe na ili mwalimu mwingine ajifunze. Karibu sana. Kama una swali au unataka ufafanuzi au ungependa tujadili topic fulani kwenye kipindi kijacho, tafurahi sana kusikia kutoka kwako. Usisahau kufollow account ya Instagram ambayo pia tuna weka mijadala mingine ya ualimu, na usisahau pia kusubscribe kwenye channel hii ya YouTube, endelee kupata mambo mazuri. Asante sana, kwa heri.